Kama ulifikiri kwamba Belouizdad wapo kinyonge sana kuwasili kwao nchini Tanzania, basi unajidanganya. Sasa Belouizdad wameshasikia tambo za klabu ya Yanga kwamba tayari wao Yanga wameshaanza hamasa zao za kuhakikisha wanahamasisha mashabiki wao wanaingia uwanjani kwa wingi tarehe 24 ambao watakuwa wanacheza mchezo wao hiyo. Sasa kitu ambacho sisi tunaenda kukwambia mfuatiliaji wa Home of Sport ni story kwamba tayari mashabiki wa Belouizdad kutoka nchini Algeria wameshaanza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha wanaiunga na kuisupport timu yao ya Belouizdad, kwamba wanakuwa na nguvu pale wanapokuwa wanaona mashabiki yao kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na tunajua mashabiki wa wenzetu wa Waarabu hata kama wakija 100 tu wana uwezo wa kuwafunika wa takriban mashabiki 3,000 au 30,000 wa Tanzania ambao mara nyingi tunajua ushangiliaji wao ni wa tofauti na wenzetu, kwa sababu washabiki wetu mara nyingi wanategemea kushangilia pale tu tukio linapofanyika, tukio zuri, au pale tu goli linapoingia. Na hii ni kwa mashabiki wote wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga, wote wana tabia moja ya kusubiria tukio fulani litokee ndio waweze kufanya kushangilia. Lakini tayari Belouizdad kikosi chao cha ushangiliaji kimeshaanza kuingia nchini Tanzania kwenye uwanja wa Airport, na timu yenyewe ya Belouizdad jana waliweza kufanya mazoezi ya mwisho na leo usiku wanatarajiwa kuingia hapa nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo huo. Na lengo lao pia wanasema wamewahi kuingia nchini Tanzania, lengo ni kuhakikisha wanajiandaa na kuzoea hali ya hewa. Tunajua kwamba hali ya hewa iliyopo kwa sasa hivi Tanzania inabadilika badilika kwao, na wao wanakuja ili kuzoea mapema, kwa sababu wanajua mchezo huu klabu ya Dar es Salaam Young African wanauhitaji sana kwa hali na uvumba, ili waweze kufanya vizuri na kuweza kuchukua pointi 3. Kwao wao Belouizdad na wao wamejipanga kuhakikisha kwamba ili waweze kufufua matumaini yao makubwa ya kuhakikisha wanafuzu ni kuchukua pointi hizi ili iwasaidie wao kuweza kufanya vizuri, kwa sababu endapo na wao watapoteza mchezo huu, kuna namna fulani ambao watakuwa wamewapa nguvu klabu ya Dar es Salaam Young African ya kufanya vizuri kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Na tunajua klabu ya Dar es Salaam Young Africans wapo kundi moja pamoja na Al Hilal ambao wanaongoza kundi hili wakiwa na pointi 6 na Belouizdad wakiwa na pointi 5 na klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa na pointi 5 na Belouizdad na klabu ya Medeama kutoka nchini Ghana wao wakiwa na pointi 4. Kwa hiyo hili ni miongoni mwa makundi ambayo ni magumu. Kwa hiyo Belouizdad wanakuja nchini Tanzania kuhakikisha wanapambana, wanapata kitu chochote kile kwamba Yanga washinde mechi hii. Na endapo Yanga hawatoshinda mechi hii, basi kuna asilimia fulani matumaini ya kuhakikisha wanafuzu kuelekea hatua ya robo finali ambayo amesema ni malengo yao kwa mujibu wa Alikamwe ambaye aliweza kuzungumza kwamba wanahitaji kufika hatua robo finali ili waweze kuweka malengo yao sawa. Na tunajua makubwa ambayo klabu ya Dar es Salaam Young Africans waliweza kufanya kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita. Kwa hiyo na msimu wanataka kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunawakumbusha tu mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, msichukulie poa, endeleeni kununua tiketi kwenye sehemu ambazo klabu yenu wametangaza kwamba wanauza tiketi. Ni muhimu sana kwa upande wenu, kwa sababu wachezaji wanawahitaji sana kwenye mchezo huo siku hiyo. Mkileta masiala huenda mkaanza kuziakiwa na washabiki wenzenu ambao ni wa klabu ya Simba. Kwa sababu uongozi umeshatangaza mapema tiketi, nunueni tiketi mapema, kwa kuogopa usumbufu pia wa dakika za mwisho kuweza kugombania tiketi kwamba mara mtandao unasumbua. Nunua, tembelea vituo vya kuuza tiketi ambavyo unahisi vipo karibu na wewe kuhakikisha unaenda huko. Sisi The Home of Sport tunakukumbusha tu kwa sababu lengo letu ni kukuhabarisha mwanajamii uweze kupata habari. Na lengo la kwanza leo tumeshakuhabarisha kwamba Belouizdad tayari na mashabiki wao wameshaingia nchini Tanzania kwa ajili tu ya kuhakikisha wanamaliza klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wao ambao wamejisahau na Pacome. Msitumie Pacome kujisahau, lakini kutumieni Pacome kujihamasisha kwamba kuhakikisha siku hiyo mnajazana kwa wingi, kwa sababu kumekuwa na tabia ambazo mnatangaza lakini mashabiki kwa upande fulani wanakuwa wajitokezi. Labda na tuendelee tu kumuomba Mungu kwamba siku hiyo kusiwe na mvua ambayo itasababisha labda mechi kuchelewa au mashabiki wengi kukosa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo sisi tunakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kulike na kushare na kucomment.